RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Chama cha walimu mkoa wa Ruvuma kimepanga malengo mbalimbali ya mwaka huu wa 2017 ikiwemo kutatua matatizo ambayo yanawakuta walimu pamoja na kuwawezesha kupata mikopo bila masharti yoyote. Hayo yamesemwa na katibu mkuu wa chama hicho Shaibu Omari wakati akizungumza na Ruvuma TV ofisini kwake.
Lengo letu la kwanza kabisa ni kuona kwamba tunasajili wanachama kwa 100%. Lengo la pili kwa upande wa mkoa ni kuweza kutoa misaada midogo midogo ambayo inaweza kufikika. Tuna misaada mingi. Misaada kwanza, msaada wa kisheria. Tunajua walimu tuna matatizo mengi sana. Moja ya matatizo unaweza kusikia mwalimu ukweli, wengi wao ambao hawana maadili utasikia wanalewa kupindukia, wengine wana misbehave. Yaani kuna tabia nyingi ambazo kwa namna moja kwa binadamu anakuwa na frustration zake. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuweza kupima ili kosa amelitenda akiwa na madhumuni gani, na je, ametenda kweli? Sisi kazi yetu ni kumtetea mwanachama, kwa sababu kutokana na kipato chetu inakuwa ni ngumu sana mwanachama anapokuwa na tatizo, kwa mfano mnunuzi huko wapi, kuweza kufika hapa. Tatizo linamkuta tarehe ambayo yeye hana pesa. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa sisi tunawajibika kuwatembelea wanachama, kwenda kuangalia, kuwasikiliza, kutafuta. Sasa hivi nipende tu kueleza wanachama wetu kwamba benki tayari tumeshaifungua toka mwezi wa 7 mwaka jana na imeshaanza kufanya kazi kwa juhudi zote. Anapokuwa mwalimu kama mwalimu mwenyewe mwanachama mwenye hisa yake pale, tunakwenda moja kwa moja kwenye punguzo lile la riba, ile interest ya kila mkopo.
Katika hatua nyingine, amewataka viongozi wa mkoa wa wilaya kufuata utaratibu pale wanapochukua hatua ya kuwavua madaraka walimu kwa wale wanaobainika na makosa, kwani wao hawana mamlaka ya kufanya hivyo.
Viongozi wetu wa ngazi za juu wanafikiria mwalimu, yani ualimu ni kazi ya mtu yeyote anaweza akaifanya, jambo ambalo sio kweli. Unaona, na ndio maana yanatoka matamko. Hebu angalia kwa mfano tunapofanya vizuri, yani walimu wamefanya vizuri, hatusikii kuna kuwa na zawadi yenye kujenga kuwapa wale walimu. Lakini inapokuwa wanafanya vibaya, kila siku utasikia bana, mwalimu kafanya hivi, mwalimu kafanya hivi, mwalimu kafanya hivi. Chama kikatoa tamko kwamba bana, yeye kama mkuu wa mkoa hana mandate, hana mamlaka ya kuweza kumvua madaraka kwa sababu yeye sio mwajiri. Mwalimu anapoingia kwenye kazi yake anakutana na waajiri wafuatao. Moja, anakutana na rungu la mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, lakini mbili, anakutana na afisa elimu. Unaona, tatu, anakutana na chombo cha TSC, lakini nne, anakutana na ukaguzi. Sasa kila mmoja hawa watu wanne wana play part kwa nafasi yao. Huyu atasema anakagua ndio, lakini huyu anasimamia maslahi yako ndio. Ingawa sisi tulitoa tamko kwamba bana, tuwe na chombo kimoja cha mwajiri wa mwalimu ambacho ni TSC hii mpya inakuja.
Kwa habari hii na nyinginezo, tembelea www.ruvumatv.com, na ili uwe wa kwanza kupata habari, ungana nasi Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.